Yes, tuzungumze kwenye issue ya organization ya safari. Nyinyi mlipata bahati ya kupewa ndege kwenda kwenye mchezo wa finali kule nchini Algeria, lakini na wao pia wamepata bahati ya kupewa ndege. Ila safari hii ni kama vile kumekuwa na malalamiko mengi. Unadhani ni sehemu gani viongozi wameshindwa kufanya logistics nzuri ambazo zingepunguza malalamiko?
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa nchi. Mama kiukweli, tunapaswa kumwombea dua na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mama ambaye anaithamini michezo na kutupenda kwenye engo ya mpira. Kutoa ndege amefanya kama alivyofanya kwetu sisi. Ni vile tu walikuwa na haraka, lakini alichokifanya amefanya sahihi, ametoa ndege, watu wanakwenda. Lakini kwenye ule utaratibu niseme tu nasikitika kitu kimoja. Mimi nimepigiwa simu na ndugu yangu Dr. Mohamed akilalamika na kuniomba kama nahodha wa mashabiki. Nilipazia sauti hili na nikamwambia mdogo wangu nitalifanyia kazi. Huwezi ukawa mama ametoa ndege alafu wewe wale mashabiki wako ambao wanaungua na jua, wale mashabiki ambao umewapeleka Mbagala pale rangi tatu, umewajaza za kiemu pale kwenye mvua inawapiga, wakina Mandala hawa wote hawa wapo pale, mlikuwa mna mashuhuda, mmeshuhudia watu wanapigwa na mvua alafu unawaacha hapo. Mchungaji wa Simba muda wote mikono yuko juu. Utafikiri anamuona Yesu juu kule. Yuko muda wote mikono yuko juu kama anamuona Yesu, lakini unamuacha hapa. Umeelewa? Mama Boko yule pale amesafirishwa na mtu mwingine. Sio wao, wao wamejaza machawa mule. Dr. Mohamed analalamika, anasema tumeombwa dola 1200 tuchangie ili sisi twende kule. Mama ametoa dege, wewe unachukua nauli ya nini? Yaani mama katoa dege. Watu wa mpira ambao mnawajaza mnawarundika rundika kila sehemu, Mbagala sijui wapi, na mlivyojaliwa kwamba hamna eneo la kuwaweka. Dar es Salaam Africans tunawapongeza viongozi wetu. Tukiwa na jambo la klabuni, haka tunakwenda klabuni. Lakini wao wanakwenda wapi? Nyumba sio yao tena, wapangaji wameshakamata. Wao Simba wanaweza kawaita watu pale Msimbazi, watakaa wapi?